Ya, kinachoendelea hivi sasa, kesho timu itarejea mazoezini baada ya mchezo wetu dhidi ya Kagera. Tuliwagia break wachezaji wakapumzika siku Jumapili, Jumatatu na leo Jumanne. Wakimaliza kuhesabiwa leo, kesho Jumatano arejea tena mazoezini. Lakini kubwa ni kwamba tumepata mwaliko wa kushiriki mashindano ya kimataifa ya kirafiki nchini Sudan, ambapo tumealikwa na timu ya Al Hilal. Wameandaa mashindano madogo ya kirafiki, ambapo tarehe 28 tutacheza na timu ya Asante Kotoko ya Ghana. Tarehe 31 tutacheza na wao wenyeji wetu Al Hilal, na tarehe 2 tutarejea Dar es Salaam. Tarehe 3 tutacheza mchezo mwingine wa kirafiki dhidi ya timu ya Ata Sport kutoka Djibouti. Wenyewe wako hapa Tanzania kwa ajili ya pre-season, na hii ndio timu ambayo wanachezea Alexander Song, Solomon Kalou. Kwa hiyo wameomba mechi ya kirafiki na sisi tutacheza nao tarehe 3, na baada ya hapo tutasubiri tarehe 7 tucheze mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC dhidi ya KMC. Kwa hiyo huu ni mwendelezo mzuri wa mahusiano baina yetu na timu ya Al Hilal, lakini ni mwendelezo wa mashindano ya Simba Super Cup ambayo mwaka 2020 tuliandaa hapa nchini, tukawaalika Al Hilal na TP Mazembe, na safari hii Al Hilal wameandaa wao nchini kwao Sudan, wametualika na sisi kwa kuangalia umuhimu wa kucheza mechi hizo za kirafiki, ukizingatia kibarua kikubwa ambacho kiko mbele yetu, basi tumekubali kushiriki, na tarehe 26 tutaondoka hapa Tanzania kuelekea Sudan.
Vipi kuhusiana na wachezaji ambao wapo kwenye timu ya taifa, hawatahusishwa kabisa?
Wachezaji ambao wapo kwenye timu ya taifa wenyewe watabaki na majukumu ya timu ya taifa, ambao ni wachezaji 9, waliosalia wote tutaenda nao Sudan kwa ajili ya mechi hizo za kirafiki.
Mwalimu analenga nini labda?
Kinacholengwa hapo ni maandalizi ya michuano ya Afrika, lakini bado timu yetu haijakaa vizuri. Tumeshinda ndio mechi 2, lakini bado hatujashinda kwenye ule ubora ambao Simba tunaotaka. Wachezaji wetu wengi ni wapya, benchi la ufundi lina watu wengi wapya. Kwa hiyo tunakwenda kucheza mechi hizo ili kupata muda mwingi wa kucheza, mwalimu azidi kuwazoea vijana wake na azidi kuzoea timu yake.
Tukiachana na swala hilo, pia vipi kuhusiana na swala la usajili? Kuna taarifa kwamba mmemalizana na Manzoki Ahamed Ally.
Usajili tumemaliza kwa upande wetu Simba. Kwa hiyo kama itatokea mtu mwingine anahitaji kusajiliwa ndani ya Simba, basi tutasubiri mapendekezo ya mwalimu, kwa sababu dirisha la usajili bado halijafungwa. Lakini kwa sasa taarifa za Manzoki, taarifa za nani zinabaki kuwa ni tetesi tu. Sisi kama Simba tumemaliza usajili.